Asante sana, asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV, lakini nakushukuru sana mzee wa neema, Pastor Doctor, karibu sana.
Yeah. Asante.
Nataka tu nikwambie kwamba kuna mtumishi wa Mungu mwalimu Pastor Caesar Masizi, mzee wa neema, anatamani siku moja uende kwenye huduma yake kwa ajili ya kwenda kuwasaidia vijana. Nataka ukazungumze na vijana. Ameniambia last week, akaniambia Jimmy, doctor yale anayosema I wish aje azungumze na vijana. Lakini pia ukiacha hivyo, nimemsababisha asiondoke kwenda kanisani.
Kwa sasa hivi anaangalia Chomoza.
Yuko na mke wake wanatazama, yuko na Dr. Eliza hapa anatazama Chomoza. Wanakusubiri dokta. Anasema ni Jimmy, umetusababisha sisi tunashindwa kwenda kanisani. Kwa sababu na dokta sio hivyo, Watanzania wengi wanashindwa kwa ibada kwa ajili yako.
Kwa ajili yetu.
Ameanza sasa dokta. Ameanza sasa dokta.
Hii nayo ibada.
Okay.
Hii ni ibada.
Yeah.
Sijui kwa nini leo natamani, sijui anyway, Mose toka nimeamka asubuhi. Sijui kwa nini leo natamani Watanzania watume maswali alafu dokta ajibu moja by moja. Najua wapi tulikokuwa tumeishia wiki ile ambako walikuwa na Samu hapa. Lakini sijui nipate ridhaa yake ama tuende swali ama atuambie ana kipi leo ambacho tunaweza tukaendelea tulikoishia alafu tuje tunaendaje.
Kwamba tupokee tu maswali au tusikilize ana kipi leo.
Ama uwe ni mwendo wa kile ambacho tulipoishia uendelee pale, alafu mtu akituma maswali nitauliza alafu tunaendelea.
Okay, kwanza tunawasalimu wote ndugu watazamaji, tunawapenda. Mtuwie radhi, last week hatukuwa around, lakini tulikuwa nanyi moyoni, rohoni.
Amen. Amen.
Well, ingekuwa vyema kwa sababu kipengele tunachokiongelea sasa hivi ni kipengele cha ujinga. Ni nyeti sana katika maisha, kwani ndicho kipengele kinachobeba tano.
Yeah.
Vipengele vitano vyote vya chini, ujinga ndio inabeba. Ukiwa mjinga utakuwa apathetic. Ukiwa mjinga utakuwa greedy. Ukiwa mjinga utafungwa na vifungo vya kale. Ukiwa mjinga utakuwa mkorofi. Yaani vitu vyote vile vya chini. Na ukiwa mjinga utakuwa muoga. Waoga ni wajinga. Kwa mfano kisaikolojia, vitu tunavyovihofia havitokei kwa asilimia 99. Ina maana 1 kati ya 10 kwa yale ambayo unayahofia ndio inatokea. Ina maana wote wanaoogopa wenye uoga ni wajinga. So inabidi tuweke sawa hicho kipengele. Alafu kingine kuhusu maswali. Sasa hivi watu wengi tunakosa emotion. Hatuhitaji mashine, tuna mashine nyingi sana. Ila hakujawahi kuwepo na mashine inayoweza kuplay piano. Kwa sababu mashine haiwezi kupeleka hisia. Inabidi mashine iendeshwe na mwenye hisia ili sound yake. Ndio maana tunavyoongea hapa ni tofauti. Ni muhimu mno personal physical contact kati ya viumbe viwili. Let me tell you something. The deadliest weapon ever used by the devil to devastate humanity is ignorance.
Maana yake?
Yaani silaha mbaya zaidi ambayo shetani aliyewahi kutumia kuharibu dunia, watu, ni ujinga. Kwa sababu last time tulianza, lakini mapana yake ujinga ni kitabu kabisa. Ndio maana hapa hatuna note, kwa sababu nikiandika tunaweza tukachukua mwaka tunaongelea topic moja. Kwa hiyo itakuwa inachelewesha watu wengi ambao wana njaa pia wabadilishe ladha. So ndugu mtazamaji, ujinga umewala watu kiasi cha kwamba asilimia kubwa ya watu tunaoishi juu ya nchi tumepoteza uhalisi wetu na tunakosa mantiki ya ufanisi katika maisha halisia. Basic element katika maisha ya mwanadamu ni ujuzi uliomakinika, kwa maana ya ufahamu. Ufahamu thabiti ndio kinga vile vile. Kuhusu maswali, kwa nini nimesema kwamba watu tuna tatizo na miamko?
Ndio.
Muwe mna study maswali.
Okay.
Kipindi hiki ni baraka kwa jamii nzima. Lakini usisahau wajinga hawezi kufurahia kipindi hiki. Are you getting that?
Kwa sababu hilo nalo ni tatizo pia.
Yeah. So muwe na style kama wakina Oprah wanavyofanya US.
Okay.
Watu watume maswali kwenu, muna study maswali, muna select general, global and individual questions.
Okay. Okay.
Zinakwenda maswali mengine yanaweza yakajenga jamii, hata wale ambao wanaangalia kwenye YouTube Wako Marekani, wako wapi, wanaangalia inawaadilisha.
Okay.
Maswali mengine yanaweza kajenga Watanzania wote tuliopo hapa, na maswali mengine yanaweza kajenga kila mmoja moja moja. Mna study kwanza maswali ambayo ina mantiki, mnaweka sawa. Ni ofisi hapa, mnaweka sawa. I trust you guys, mna vichwa vizuri. So mnaweka maswali ambayo yanaweza yakajenga watu, kwa sababu kuna maswali na maswali. Mtu anaweza wanadamu wako karibu na ubaya, kwa sababu giza lipo, kisichokuwepo ni nuru. Uweze ukawasha giza, eti washeni giza. You see? So kilichopo hapa ndio maana habari mbaya inauza.
Okay.
Na leo ndugu mtazamaji, tunarudia pale katika sekta ya ujinga. Ujinga si kutojua, ujinga ni kujua vibaya. Ndio philosophy concept. Watu walioko dunia hii wengi sasa hivi tunajua vibaya. Kumbuka, bahati nzuri hii hapa ni platform nzuri sana sisi kuongea, kwani hatuongelee kama hatuongee kama wanafalsafa tu ama saikolojia, tunaongea pia kama waumini wa Kristo, waumini wa Mungu, waumini wa maisha ya baada ya mwili.
Okay. Ndio, ndio. Okay.
Get that?
Yes.
So Mungu alisikitika kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ndio ujinga.
Maarifa.
Nakupa mfano. Mara nyingi leo watu wanaita changamoto shetani, na wanaowatia moyo wanawaita wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni ujinga kwa kweli. Anayekutia moyo afai, anayefaa ni yule anayekuunga mkono.
Hebu rudia hapo dokta, tafadhali.
Anayekutia moyo afai, anayefaa ni yule ambaye anakuunga mkono.
Ila
How?
Kwa mfano, turudi kwenye Biblia sasa, ili mfano watu wanaelewa haraka kifikra. Kuna siku Yesu alikaribia kuuawa msalabani. Petro akamwambia, simpendeze Mungu uawe. Ina maana, in other words, you won't die. Mungu atatuma malaika watakuokoa, hutakufa. Alimtia moyo. Yesu akamwambia, get behind me Satan. Ina maana aliyekuwa anamtia Yesu moyo kupitia Petro ni shetani. Mara nyingi watu unaofikiri wanakufariji, wanakutia moyo, wanatumiwa na shetani ili wakudanganye. Kila mwaka wanakuambia mwaka huu wa mafanikio yako, mwaka huu utasonga mbele. Imepita miaka mingapi? Think about it. Imepita miaka mingapi tangia uanze kuambiwa mwaka huu utapata mtoto, mwaka huu utapata hela, mwaka huu, mwaka huu, tangia mwaka 1992 unaambiwa hivyo hadi 2017, alafu still you believe. Yes, yes. No, forget about that. Hiyo ni style ya shetani kupotosha watu, na ndio maana watu wengi wanaita maombolezi, wanaita faraja. Unamuomboleza mtu na unasema eti namfariji. Ndugu, umezaliwa ili ufanikiwe kwa kupitia changamoto. Asiyefaulu katika mtihani hawezi akapanda darasa. Changamoto ni muhimu. Ukiwa na shida, usisubirie watu kuja kukwambia shida zako zitaisha tu, usiwe na wasiwasi. No, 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 no. Watafute watakao kufundisha namna ya wewe kukabiliana na shida badala ya kukimbia shida au kucancel shida. Tunakomaa wakati mgumu. Mahusiano mazuri yanajengeka kwa wakati wa shida. Ubongo unasisimuka na unaamka ipasavyo ukiwa umekwama. Ndio maana mwenye njaa tumboni masikio yake yanakufa, lakini fikra yake inaamka. Ukiwa na njaa sana Jimmy, utafungua imaginative energy, utashangaa kumbe mimi na uwezo wa kuimagine namna hii. Ukiwa na njaa, yani una hela sasa, alafu kwa mfano unatokea Tegeta, alafu unakwenda Bunzu kwa mguu, unatembea. Mimi nakumbuka ilikuwa inanitokea miaka ya nyuma sana. Na kuja internet hazikuwepo. Unakwenda kutafuta internet maeneo ya Tegeta pa. Sasa inabidi utembee hadi Boko kwa mguu. Unaona distance iliyoko pale?
Ndio.
Yaani njiani una feel like you are a car. Unajisikia kama wewe ni gari. Alafu una overtake pia watu. Lakini leo tumeshapita hatua hizo.
Yes.
Ila katika maisha watu wanaokwepa vita, wanaokwepa shida ndio wanaofeli.
Dokta, na swali hapo. Huu ujinga unasababishwa na nini hasa?
Ujinga Kuna kozi yake nyingi. Kwanza kabla tujaongelea sababu, turudi leo tukutoka basically katika biblical concept, tuwe psycho biblical.
Okay.
Jaribio la kwanza Mungu alifanya ili ahakikishe kwamba amefaulu kwa kumuumba mtu, alileta wanyama ili angalie atakavyowaita. Mungu alikuwa anajipima mwenyewe, je, am I successful or not? Wanyama wote mkusanyike pale, alafu wewe huyu atawaitaje? Adam akamuita simba simba, na alipofika kwa leopard, kwa chui, akamuita chui. Kafika kwa duma, badala ya kumuita chui akamuita duma.
Akamwita duma.
Umepata picha hapo?
Ndio.
Ina maana Mungu alikuwa anajaribu kuelewa kama huyu ana uwezo wa kutambua tofauti.
Kati ya chui
Kati ya
Ujinga
na leo na nani
chui na simba, duma. Yes.
sababu kuu ya ujinga ni kutokutambua tofauti.
ndo sababu kuu ya ujinga.
Ndo sababu kuu ya ujinga.
Kwa mfano kama tulivyo hapa studio, tuko watatu.
Yes, ndio nilikuwa nataka mfano, ehe.
Huyu hapa anaitwa Moses Mfuru, huyu hapa anaitwa Jimmy Tem, huyu hapa anaitwa Ellie Vd Waminiani.
Ndio.
Hii hapa inaitwa simu, hii hapa inaitwa recorder, hii hapa inaitwa simu, hii hapa inaitwa meza, hii hapa miwani, nywele. Yani every detail ina tofauti na kingine. Na watu wengi tunafeli katika maisha kwa sababu hatutambui tofauti. Kuna watu hajui kwamba huyu ni mume wangu sio bosi. Anamtreat mume wake kama bosi. Na mwingine hajui kwamba huyu ni mke wangu, sio malaya. Huyu ni mke wangu, sio mfanyakazi. Yani difference. Sasa tunafikia moja kwa moja katika philosophy, wisdom. Ujinga ni kutokuwa na hekima. Hekima ni uwezo wa kutambua tofauti. Ndugu mtazamaji, uelewe kabisa kwamba tuko tofauti, vyote vipo tofauti, na usipoelewa tofauti na ufanisi katika sekta zilizotofautiana, utafeli, utaingia katika mgogoro, kwa sababu conflict, tulisema hatutaongelea vyanzo vya conflict, tutaongelea sababu. Tulisema sababu nambari 1 kwa conflict ni nini? Ujinga.
Ujinga.
Na ujinga ni kujua vibaya. Ukijua vibaya, ndugu mtazamaji, unaitwa mjinga. Na kujua vibaya ni kushindwa kutambua tofauti. Tofauti kwamba huyu hapa ni mwanangu, yule pale ni mtoto wa kaka, yule pale mtoto wa dada. Hapa nilipo nimekaa hapo kwa neema tu. Nafasi niliyo nayo kwanza sikustahili kuwa na nafasi hii. Nimepewa uongozi ni kwa muda tu. Yaani utambuzi ukikosekana, ndipo hapo tunapoanza kufeli. Unamuaddress mtu ambaye wapaswa kuishi naye for the rest of your life kana kwamba umekutana naye mtaani ama mmeongozana kwenye daladala tu. Unaweza ukakuta wanandoa wanavyoongea, you have no idea kwamba hawa watu wanapaswa kuishi pamoja.
Dokta, huu ujinga tiba yake ni nini?
Hatuwezi kwenda haraka kwenye tiba. Hapo na tunakimbia. Are you getting that?
Bado tujue kwanza ujinga ukoje kwanza.
Bado tujue ujinga ukoje.
Tunafafanua kwanza ujinga. Are you getting that?
Nakupata vizuri.
Hatutakufa sasa hivi kwa sababu bado tunakusudiwa. Ila tutakufa one day kimwili, ila tutafariki, hatutakufa. Get that?
Yes.
So, ndugu mtazamaji, ujipe nidhamu leo kwamba nitaanza kufuatilia tofauti, kuelewa kwamba huyu hapa sio yule, huyu hapa sio mume wangu, huyu hapa sio mke wangu, unamtreat ipasavyo. Unaanza kuelewa huyu hapa sio mwanangu, huyu hapa ni mwanangu, unamtreat ipasavyo. Hadi wazazi wanaendekezwa na watoto wao, kumbe ni wajibu wao kuwajenga watoto, kwa sababu mtoto wake ana kipato labda, kwa sababu mtoto wake ana hela, au kwa sababu mtoto wake anaumwa, au kwa sababu mtoto wake ana hasira, yeye anashindwa hata kumnyoosha mtoto katika mantiki ya ufanisi. Huyo mzazi ameshashindwa kuelewa tofauti.
Ukiwa kwenye kanisa, ndani ya kanisa, inabidi uelewe kwamba hapa sio baa. Mavazi tunaoona leo makanisani ni mbaya zaidi kuliko hata mavazi makahaba walikuwa wanavaa miaka ya nyuma.
Why?
Kwa sababu watu hawaelewi kwamba wako sehemu takatifu.
Mhm.
Ukiwa madhabahuni, mhubiri for example, elewa kwamba ulipo pale ni patakatifu. Usitaje shetani sana, umtaje Yesu sana. Kwa sababu ukimtaja Yesu sana shetani ataondoka.
Obvious.
Kwa sababu kitu ambacho unakijali kitakuwepo.
Hiyo point ya msingi sana hapo.
Mhm.
Kitu unachokijali kitakuwepo.
Kitakuwepo. Ndio maana namna ya kumaliza mizozano na mtu, usimjali.
Eh?
Akikutukana, mwambia shukrani, unaondoka.
Eh.
Muda gombana vipi?
Mhm.
So amekutukana alafu ukaanza kupanic.
Ukianza kupanic na unajibu, na maana unajali.
Mhm. Hapo nimemuelewa vizuri.
Mwanzo umemwelewa vizuri? Umemwelewa vizuri?
Yes, nimempata.
Naomba urudie concept, doctor, please. Kuna mtu unamsaidia hapo.
Mm.
Kuna usemi wa Kiingereza unasema, would you mind? Would you mind me sitting around? You get that? Anataka ajue kama wewe itakukera ama utajali, kama akikaa hapo utaona kwamba haifai.
Haifai.
Mhm.
You get that?
Mm.
Kwa sababu mtu akisha mind ina maana conflict inatengenezwa.
Inatengenezwa.
Mhm.
Kwa hiyo mtu akiwa na kugombeza alafu wewe ugomba umjibu, unamaliza ugomvi. Silence ni silaha kubwa kwa ugomvi. Ndio maana mahusiano yanaanza kufeli pale ambapo mnaanza kuweka vikao.
Du.
Watu wengi hawajui.
Mm.
Kama sisi hivi tukianza kukalishwa na Ruge ili atusuluhishe kwamba tuelewane, mahusiano yetu yameisha feli. Tutajitahidi, lakini tutakuwa tuna tolerate. Na tolerance nao ni kitu kibaya zaidi kitakachofanya tujenge asili ya umaskini zaidi
Mm.
Na katika namna hiyo ni kwamba siku zote mtakuwa mnafanya kazi lakini kwa unafiki, mkimuogopa yule ambaye amewasuluhisha.
kwa unafiki. Yeah, ndio maana mume na mke, ndugu mtazamaji, inabidi fikia hatua mume na mke msielewane strategy. Surprise ni fupi, lakini ni muhimu sana kupush, kuboost mwemko. Fanya vitu ambavyo sio lazima mwende na mume wako mfundishwe pamoja kwamba mume inabidi ufanye hiki, mke inabidi ufanye hiki, wote wawili mnajua mnachofanya, mliambiwa. Impact yake itakuwa wapi? Ukiwa unakula chakula kitamu alafu uelewe unakula nini, unaweza ukala hata nyani. Kwa hiyo na hata hapa mfano nikutana na jamaa benki hapa Mlimani, akaniambia, tulikuwa tunaongea kwenye foleni, tumechelewa, tuko kwenye queue, akaniambia kwenye mstari, akaniambia, ya mimi nimekula nyoka Zambia, kwa kwenda South Africa, yani naona njaa. Sasa nikaenda naagiza chakula kitamu. Nimekula, nimekaribia mwisho, sasa sielewi nimekula nini kitamu namna hii, kwetu sijawahi kula. Kuja kuangalia hivyo anaandika well, chicken nani anaandika snake well done. Kasema snake huwa nyoka ama ni jina tu? Kaenda kuwauliza, ambia ni nyoka. Kasema nasikia kichefuchefu na kwenda kutapika, kwa sababu kujua, unajua kujua ni
Mm.
Ni vyema.
vyema, lakini kujua vyema ndo sawa. Bora
Ngoja kujua.
Okay.
kutojua kuliko kujua vibaya.
Kujua vibaya.
Ndugu
Dokta, tukimalizia hapo.
mtazamaji, leo kwa sababu kawaida tunakuwaga kati ya saa 2:30 mpaka leo
Mm.
Yeah, mpaka sasa, yeah.
tumechelewa.
Yeah.
Nilitaka tusisitize kwenye sekta ya ujinga. Ndugu mtazamaji, ujinga unaua maisha ya watu wengi. Na ujinga ni kujua vibaya. Kujua vibaya kunakuja hata kwa kusikia, unasikia vibaya. Na njia ya kwanza kuanza kuepukana na kusikia vibaya, ondoka karibu na watu wanaokutiatia moyo. Wanakunyima uwezo wako wa kukabiliana na mambo na kufaulu. Utaburudika sana, lakini hutaridhika. Mtu anayecheka hana furaha, amechekeshwa. Mwenye furaha anatabasamu kwa kufurahia.
Yes.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaridhia ndiye anayepata ridhaa. Ina maana mtu wa karibu hata husika Ili wewe utulie kimaisha.
Mm.
Ndio maana tunasema hakuna anayeweza kumtuliza mtu hadi ajitulize mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana pia uokovu inabidi wewe uamini, sio kwamba mtu aamini badala yako.
Ah ah.
Ndugu mtazamaji, bora kuomba kuliko kuombewa. I'm gonna say that again. Bora kuomba kuliko kuombewa. Bora maombi kuliko maombezi. Unajidai umeokoka, it's okay. Je, unaongea na baba yako ama unaongelewa? Watu wengi sasa hivi tunataka tuombewe.
Mhm.
Ina maana ni bayana kabisa hatuna relationship, direct relationship na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wewe ukiwa na mahusiano na baba, mimi hata mbwa wangu mimi namuogopa na wakimbia na wakwepa wasije wakanichafua nikiwa natoka, nikitoka nikichelewa kurudi watachelewa kufunguliwa wao, kwa sababu hawajali kwamba nimevaa suti nyeupe.
Mm. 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 Mm.
Mbwa sio mtoto, mbwa atakuja kunirukia tu.
Mm. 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 Mm.
Sasa we mwana wa Mungu, wakati wote mtu mwingine anakupelekea anakutambulisha kwa Mungu, wewe unamuita baba, inaanzaanzaje awe baba yako? Kuanzia leo jipe nidhamu, anza kutulia, kusoma tofauti. Ujinga ni kujua vibaya. Ina maana angalia unajua nini. Tafunga ukurasa kwa kutoa tiba kidogo tu kisaikolojia.
Mhm. Sawa.
Simu hizi zinapumbaza watu wengi mno katika dunia leo.
Mm. Why?
Unapoandika message kwa simu
Mhm.
ni tofauti na unapoandika na mkono wako. Unapoandika na mkono unatumia mind ya kwako.
Mm.
Unapotumia
Keypads.
unapotumia keypad unatumikisha mind yako.
Mm. Mm.
I'm gonna say that again.
Mm.
Unatumia mind na kutumikisha mind ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Unapotumikisha mind ni tofauti na wakati mind yenyewe inatumiwa. Ndio maana mtu anaweza akakuandikia kitu ambacho hawezi kukuambia.
How sasa?
Mm. Okay.
Punguzeni text messages. Ukiingia kwenye internet leo, watu wengi wanasema utandawazi ni mbaya. Utandawazi sio mbaya.
Mm.
Aliyetengeneza kisu hakuwa na lengo la kuua watu. Alitengeneza ili amegemege, amenyemenye, akatekate, achinje chinje, ale. Inategemea nia na matumizi ya kwako.
Mm.
Kwa hiyo utandawazi unaturahisishia. Ingia kwenye internet, usome. Kuna sasa hivi watu wengi wamesoma na wajanja wanazidi hata wale ambao hawajaenda shule.
Mm.
Wanaona kwamba huyu ana akili, kumbe anasoma soma vitu kwenye internet.
Mm.
Sisi ambao tuna na ufanisi, naweza nikajua huyu hapa IQ ya kwake mwenyewe iko low, lakini ana implement vitabu alivyovisoma, impact yake naonekana kabisa huyu anakuwa mechanic, yani anapita vio hivyo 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 hivyo, aweze kufunguka katika universal concept.
Mm. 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 Mm.
Get that?
Mm.
So fungua internet, soma neno fulani na maana gani,
Mm.
neno fulani na maana gani, kitu fulani inaanzaanzaje, Tanzania kuna nini? Usije ukaenda kutafuta mnyama porini, msituni, wakati yuko hapo hapo uwani, kama vile Yakobo alivyofanya. Esau kaenda mbali msituni, Yakobo kageuka tu uwani, kachukua mmoja kaleta hapo, tayari kabarikiwa.
Mm. Kabarikiwa.
We umechelewa. Baraka zetu haziko mbali na sisi.
Mm.
Ujinga wetu unatufanya tufikiri kwamba baraka ni mbali.
Mm.
Mtu yeyote anayekujuza vibaya ni yule ambaye anakutia moyo. Ndio maana inashauriwa kisaikolojia, ukiwa na matatizo usisome vitabu vinavyoongelea matatizo yako. Ukiwa na matatizo, soma vitabu ambavyo haviongelea hata matatizo yako, ili utengeneze kinga badala ya kujiokoa. Nadhani Jimmy, macho yako imeisha sema. Ndugu mtazamaji, leo tulifanya kama recap.
Yes.
Tulikuwa tunataka tusisitize, na next week nadhani tutasisitiza, tutaweka nguzo za kusaidia namna gani unaweza ukajijengea mazingira ya kupokea maarifa ipasavyo.
Mhm. Mhm.
Ila leo tumetoa moja tayari. Ukatae wote wanaokutia moyo, uungane na wale ambao wanakuunga mkono. Kwa lugha nyepesi, Wanaokuambia usiwe na wasiwasi, shida hii itaisha, mwaka huu shida yako inaisha, ni maadui wakubwa katika maisha yako, na ndio shetani kama Paulo Petro alivyotambulika kwa Kristo, Yesu akamwambia get behind me Satan, alipokuwa anamtia Yesu moyo. Thank you very much indeed. God bless, I love you.
Kuna Pastor Caesar Masizi, mzee wa neema, amenikuu neno moja hapa akasema usimtaje sana shetani.
Kanisani.
Usimtaje sana shetani, mtaje sana Yesu.
Shetani. Yesu. Kwa sababu usichokijali kitakuwepo.
Good morning.